Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kutokea huko mtandaoni, na this time around bwana ni sakata zima la issue ambayo ime happen siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Zuchu bwana, kuna mizengo iliibuka na kuna peji baadhi huko Kenya zilikuwa zimeposti habari za uongo. Kwa hiyo ikabidi WCB wajitokeze kwa ajili ya kuclear the air au kuclarify, kuweka wazi kwamba habari hizo ni za kupuuziwa.
And like you, I wanna see the world.
Kuna hii page inaitwa Standard Digital ambao waliposti kwamba Zuchu cancels Kenyan musicians vow to not collaborate with them after people from Kenya bashes Samia's name online. Yani kwamba Zuchu amegoma na ameahidi kwamba hatofanya kolabo na wasanii kutoka Kenya kutokana na kwamba baadhi ya Wakenya walionyesha disrespect kwa mheshimiwa rais siku kadhaa huko zamani.
When I'm with you, that's how I do.
Yeah, so kutokana na ujumbe huo bwana, watu walishangaa sana kuona kwamba imekuwaje Zuchu amezungumza vitu kama hivyo, lakini at the end of the day imekuja kuwekwa clear na timu nzima ya Wasafi kwamba hizo habari hazikuwa na ukweli wowote ule, yani zilikuwa ni habari za uongo na watu wazipuuzie.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Naam, so kutokana na hiyo issue bwana, hapa nakumbuka kwamba Wasafi waliandika kwamba we have been seen the post making round online claiming that Zuchu said won't work with Kenyan artists, that information is completely false. Yani kwamba hizo habari si za kweli, na wenyewe Wasafi pia wameziona huko mitandaoni zikiwa zinasambaa, hizo habari sio za kweli na zinatakiwa kupuuziwa. Lakini hawakuishia hapo, Wasafi wakaendelea kusema kwamba Zuchu has so much respect to all Kenyans musicians and Kenyans have always been one of the strongest markets, yani kwamba Zuchu anaheshimu wasanii wote wa Kenya na Kenya imekuwa ni moja kati ya soko lake imara katika swala zima la kazi ambazo huwa anazitoa. Lakini pia akasema kwamba she deeply value the love she received from Kenyan fans and the creative bond she shares with the artist across the borders, yani kwamba Zuchu anathamini upendo ambao anaopokea kutoka kwa watu kutoka Kenya, lakini pia vile vile anaheshimu na anashirikiana na wasanii wote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hizo habari zilikuwa declared for kwamba ni habari za uongo.
Maybe together we're gonna scare the fear.
Baada ya hizo habari kuzungumzwa hivyo, ni kwamba tumekuja sasa tumepata habari zaidi ambapo Zuchu bwana, katika interview ambazo amekuwa akizifanya kule Kenya, tumeona amekuwa akizungumza kuhusiana na baadhi ya vitu tofauti tofauti au bwana, na ameweka wazi kwamba hivi karibuni tu wimbo wake wa AMANDA ambao ndio wimbo pendwa zaidi huko Kenya pamoja na maeneo mbalimbali, ni kwamba Zuchu ameweka wazi kwamba ngoma hiyo tayari mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tokea ilivyotoka tayari kuna remix nne ambazo zimeshaandaliwa, lakini bado hazijatoka. Kwa hiyo wimbo wa AMANDA una remix nne. Zuchu mwenyewe amefunguka kuhusiana na swala hilo. So hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba kupitia East Africa Television mwanamuziki Zuchu amefunguka kuwa wimbo wake wa AMANDA tayari utakuwa na remix nne zitatoka kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao amegoma kuwataja majina yao. Umeona bwana, yani Zuchu hajataja kwamba ngoma hiyo ya AMANDA ina remix, amesema tu kwamba ina remix nne, lakini katika hizo remix ni kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao Zuchu hajaamua kuwaweka wazi kwamba ni msanii yupi na yupi yeye atakuwa ameshirikiana naye katika ngoma hiyo ya AMANDA remix pale itakapotoka. Kwa hivyo basi mashabiki wa Zuchu inatakiwa tu wabaki kuwa excited, watarajie kwamba kuna ngoma kutoka kwake bibie Zuchu ya AMANDA ile itakuja na remix nyingine ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, lakini bado hatujajua kwamba ni nani na nani na nani watakuwepo katika hizo remix. Lakini pia vile vile habari tulioipata kutoka Kenya baada ya Zuchu kufanya interview katika baadhi ya redio huko nchini Kenya, Kuna habari hapa wameandika huko Kenya kwamba Zuchu clarifies the report that she will never perform in Kenya or collaborate with Kenyan artists after the backlash.
Leaving no time.
Wakiwa wanamaanisha kwamba Zuchu ameweka wazi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni, ambapo watu walisambaza habari kwamba Zuchu hato perform Kenya wala kushirikiana na msanii kutoka Kenya baada ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa.
Embrace the pain when I'm with you.
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi Zuchu atafanya show kama kawaida Kenya, lakini pia vile vile atashirikiana na wasanii kutoka Kenya, na ni tofauti na kile ambacho kilichokuwa kikizungumzwa hapo awali kwamba eti Zuchu hatofanya kolabo na Wakenya. Habari hizo si za kweli. So kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja wameripoti. Kwa mfano hapa kuhusiana na swala la habari za uongo ambazo zilisambaa kumhusu Zuchu huko Kenya, kuna page hapa imekuja imeripoti kwa urefu zaidi wakiwa wameandika kwamba
This is a long road.
Kwamba kumekuwa na taarifa mtandaoni zikidai kwamba Zuchu amesema hatofanya kazi na wasanii wa Kenya, lakini pia vilevile Wasafi wamekanusha uvumi huo kwa kuwa si wa kweli. Kwa hiyo wamekanusha kikamilifu. Taarifa kutoka kwa Wasafi wamesema kwamba
We're gonna scare the fear itself.
tumeshuhudia ujumbe ukisambaa mtandaoni kudai kwamba Zuchu amedai kwamba hatofanya kazi na wasanii kutoka Kenya. Taarifa hiyo siyo ya kweli kabisa. Zuchu ana heshima kubwa sana kwa wasanii wote wa Kenya na pia vilevile Kenya imekuwa ni moja kati ya masoko makubwa zaidi ya Zuchu, na Zuchu anathamini sana kwa dhati upendo anaopokea kutoka Kenya kwa mashabiki wake na kwa mashabiki wake wa Kenya na pia vilevile kwa ushirikiano wa ubunifu kutokana nao na wasanii wa nchi hiyo jirani. Wasafi wakaendelea kusema kwamba haijawahi kutokea Zuchu akatoa kauli kama hiyo, na taarifa hizo zinapingana na misingi ya thamani anazosimama nazo Zuchu. Lakini pia vilevile tunaomba msiamini wala kusambaza habari hizo za uongo, zinalenga kuleta mgawanyiko.
When I'm with you.
Zuchu ataendelea kuwa msanii mwenye dhamira ya kutengeneza mziki kwa ajili ya kuunganisha watu na sio kuwagawa.
We are one, and like you, I wanna see the
So kwa maelezo hayo basi ni kwamba Zuchu hajawahi kutoa kauli kama hiyo na taarifa hizo zinapingana na misingi yake ya muziki kwa kuunganisha watu, na ataendelea kutengeneza mziki wa kuunganisha watu na sio kuwagawa kama ilivyosambazwa katika habari hizo za uongo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.